Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Ibraah.
Ibraah wa Harmonize.
Ibraah naye bwana ameanza kuingilia mabifu ya wakubwa bwana.
Si unajua bosi wake. Alafu yeye Harmonize ni bosi wake. Alafu Harmonize ndo yani kamtoa alikokuwa kumleta mjini. Kwa akimwona bosi wake anateseka, anatukanwa, anafanywa kitu vibaya, lazima mind, lazima aje juu na yeye kumtetea. Sio unajua ile kwamba jamaa anapata tatizo alafu nyewe mnaonekana mpo kimya. Hakuna hata mtu hata mmoja anayemsaidia, inaonekana sio shikaje. Kwa hiyo nipata tatizo mkakaa kimya hata kuongelea hivi na hivi na hivi, japokuwa mambo ya mahusiano kama haya mabifu ya wasanii waga sio ya kuingilia. Ilikuwa ni ya kuacha, lakini Ibraah yeye akasema hapana, siwezi nikakaa kimya.
Na ndio mara yake ya kwanza.
Ndio mara yake ya kwanza unaona anaingilia mabifu kama haya. Kwa maana yake naye pia tunaweza kusema ashapandikizwa chuki. Unajua zile chuki, yani ameingia Konde Gang akashapandikizwa chuki na kuwachukia upande wa pili, kwamba yani maana yake hajali lolote litakalotokea, kwamba kwa nini mimi nipo kwa Rayvanny, nipo kwa Harmonize, tabaki hapa hapa siku zote.
Ah, sawa kabisa. Kazuchu kenyewe bado akajaonekana labda kanauchukia upande fulani.
Yani kwa upande wa wasanii kwa WCB sijaona ambaye amesupport labda hata anampondea mtu fulani.
Yaani Zuchu hajaonekana kwamba labda yeye ana maana hata kina Lava Lava pia.
Yani si ndio wasema wasanii, yani wa upande wa WCB
Aga waoneshage zile ngoma za wasiwasi zile.
sijaona Simboso, Leiva na Lavalava, Zuchu, Diamond mwenyewe, Queen Darleen. Queen Darleen kidogo ndo alionekana comment tu na hajaandika kitu, alicomment anacheka, kumaanisha kwamba anacheka kile kitendo cha Sallam SK kama kifanya kuposti panya imenaswa kwenye mtego, akawa amecheka. Lakini hawajaonyesha kwamba wana ubaya kiasi vile, japokuwa unakuta ni siri yao kila mtu kivyake, lakini kwenye page zao za Instagram hakuna aliyeposti kuonyesha kwamba ana mind mwamba. Wapo kimya kimya tu hivyo, low key wamebaki.
Da. Bwana Ibraah kitu ambacho amekifanya ni kwamba amechukua hapa picha ya Rayvanny kwa mara ya kwanza bwana. Kamposti Rayvanny chui.
Kwa yani manake sio kwamba angeandika tu caption bila kumposti chui, si watu wasingeelewa, ikabidi amposti.
So anasema kwamba kulazimisha tembo akujibu akiwa, au alikuwa anamaanisha ukiwa.
Ukiwa
Anasema kulazimisha tembo akujibu ikiwa hata nyati humwezi pia, huo ni ujinga.
kwa kenyewe ndo kanyati.
Kenyewe sikatoka kanyati.
Okay.
Tembo nyati.
Kwa maana yake Kaibla aka ai, Tanzania yetu ni ya moto.
Ukilazimisha tembo akujibu ikiwa hata nyati humwezi pia ni ujinga.
Kwa Ibraah manake nyati ni kanyati afu chui hakawezi. Yaani manake Rayvanny kwa Kaibla hakafikii. Ndo manake.
Yeah.
So jamani, mbona Ibraah bado mchanga sana alafu anaanza kuwavimbia mablaza.
Huyo anasema kwamba, akaendelea kwa kusema kwamba hebu subiri Awilo Longomba atujue kwanza.
Ndio nani sasa huyo msanii?
Awilo Longomba mjue?
Aliyokuwa amekuja ni msanii Awilo Longomba, hawajua kina Rayvanny au kina Ibraah na Harmonize.
Rayvanny na nani? Rayvanny na Ibraah. Yaani si Rayvanny na Ibraah.
Okay.
Kwamba subiri Awilo Longomba aje, kwamba atujue kwanza.
Kwa maana yake wote.
Alafu ndo baadaye uanze kulazimisha kupambana na tembo.
Okay, nimeshapata. Unajua Awilo kipindi amefika airport, alipoulizwa wasanii wa Bongo anaowafahamu, alimtaja Diamond, Harmonize, Alikiba na Rosa Ree. Kwa maana yake kusema hivyo yeye, yani Ibraah kusema hivyo ni kwamba yani wewe wote hawajulikani kwa Awilo. Maana yake ni wasanii wadogo.
Subiri kwanza Awilo Longomba atujue, yani yeye Ibraah na Rayvanny wajulikane kwanza kwa Awilo Longomba, alafu ndo hapo apate nguvu ya kubishana.
Atujue ndo Ibraah na Rayvanny kwa sababu hawajulikani. Ya kubishana na Tembo kwa sababu Tembo ni mkubwa sana.
Ulikuwa hujaelewa?
Kwa sababu nilikuwa sijapata connection. Sasa nilipokuja kumbuka Awilo alitaja wasanii akasema ya kwa kwanza kabisa ni yule most popular anasema ni Diamond Platnumz, akamtaja Alikiba, afu akamtaja Harmonize, afu na Rosa Ree, akasema ndo wasanii ambao Tanzania anawafahamu.
Huyo Awilo Longomba kafanyaje? Kwa Ibraah anasema hao ndo watu wa kubishana. Lakini wewe Rayvanny, wewe ni mimi. Yaani wewe sasa
Inabidi utulie level yangu hujanifikia hata mimi. Ibraah na mambo. Kwa Awilo ndo amemwaminia sana, yani kwamba Awilo ndo final say, yani ndo mtu ambaye akiongea kimekuwa kwamba msanii mkubwa wa Tanzania ni huyu na huyu tosha.
Hamna, yani sasa hivi yani ni vituko juu ya vituko tu.
Sasa da, haya bana,
Unaongea chochote tujisikiacho.
Ibraah bana, nimemwona nani yule Baba Levo anakuambia sasa kana kanaongea nini hapa? Watu wana mambo. Yaani si kana kanaongea nini?
Nani Baba Levo?
Eti kanaongea kama vile hakana meno mdomoni.
Sasa nchi inakuelekea bana ni hatari sana.
Baba ka Ibra.
Kwa maana yake yani watu mabifu yanaongezeka. Kwa sababu ilikuwa Rayvanny sasa vile Baba Levo nao kakisha kamendi kadogo. Akana kanaongea nini? Kanaongea vile kama akana meno mdomoni. Lakini eti kanakuja kanamwandama mtu ana B. Unabishana mtu mwenye B. Hatari sana. Huu muziki wa kibongo ambao unakuelekea. Drama nyingi sana. Inabidi wafanye kazi. Ila sometimes mabifu yasiende mbali sana. Ukafikia mpaka hatua kwanza kupotezana. Hata ule ujumbe wa Harmonize anaweza kawa na maana ya kwamba wao wanaweza kawa wanakorofishana, wanatukanana sasa hivi. Yaani kama Harmonize anatukana na Rayvanny, inaonekana kuna bifu, alafu akatokea mtu mwingine hapo katikati akawafanyia kitu chochote mmoja wapo kibaya. Alafu atakuja lawama itakuja kama aidha akafanywa Rayvanny, lawama itakuwa ni kwa Harmonize. Akifanywa Harmonize, lawama itakuwa ni kwa Rayvanny kwamba wewe ndio umemfanyia, ndio una bifu.
Wanasubiri mvua inyeshe.
Kwa maana yake ndio ule ujumbe ule ulikuwa una maana nzito sana. Kwa hiyo inabidi kuwa makini sometimes hivi tu waviache. Waweza kuwa wanakorofishana hivi, mwisho wa siku akatokea mtu mmoja hata akampiga hata shaba. Wakina BIG huko tushaona huko Marekani kitambo sana, akina Tupac wa nani walikuwa na mabifu na wasanii wenzao, mwisho wa siku mtu anapotea, alafu inabaki so hey, walikuwa na bifu na mtu fulani, wale walikuwa suspected number 1 kwa ni wale ambao una bifu naye, huyu kapata tatizo hili, alikuwa na bifu na nani, tulikuwa tunaona juzi kwa tunahusiana maneno ilikuwa ni fulani, kwa anakuwa mtu wa kwanza kukamatwa. Kwa hiyo mambo haga yapo sana, ndio maana inabidi wayaache, ifikia tu watu mfanye tu kazi, tutafute Grammy.
Bwana, comment za watu hapa ni nyingi sana kwa Ibra hapa. Na huyu hapa akaja akasema kwamba CAG yuko wapi, lakini haya yote yanayoendelea Tanzania bado tu tuko kimya jamani.
Tutoe ufafanuzi.
Kwa sababu kwamba na akijua kama unatembea na mzazi mwenzake atalia sana. Feichinga. Kwamba na akijua kama unatembea na mzazi mwenzake atalia sana. Okay. Watu sasa wanasema eti wanahisi labda Nana alizaa na Rayvanny.
Ile Nana Rayvanny, okay. Lakini si babake ashagaonekana. Ni tofauti na Rayvanny. Sasa babake naona fanana mtoto sana.
Unasema kwamba he jamani. Unasema kwamba sema kimeumana.
Imeumana.
Sasa kwamba mtoto umekuwa na meno umeota tayari. Da, umekula hindi bwana. Ameanza kula mahindi.
Dogo anaanza kuingilia nani vya watu. Inabidi anamtetea kwa sababu ameona H Baba amekaa kimya, haongei kitu chochote, nani wakina Country Boy wapo kimya, wakina Kina Chidi wapo kimya, anasema dogo, anasema kwa nini mimi nisimtetee blaza?
Sijui anaogopa. Uongo.
Kwa hiyo ameamua kusimama kwa blaza yake kumtetea.
Kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo, muziki ndio unavyo, lakini mfanye kazi, acheni majungu. Hata kama washauriwa na nani, sisi wenyewe tunawashauri. Fanyeni kazi, fanyeni muziki wenu ufike mbali.
Tunataka ushauriwe na nani?
Kwa sababu sisi tunajua watu wanaoshabikia hey, beef. Inabidi pia tunawashauri fanyeni kazi. Target ufike mbali zaidi.
Yeah.
Rayvanny ndo msanii pekee East Africa mwenye tuzo ya BET. Sawa, na wakina Harmonize mfanye kazi mfike mbali, wakina Rayvanny mfanyeni kazi mpaka Grammy tuwaone. Mtuletee siku moja taifa letu iletee heshima kwamba tumepata tuzo ya Grammy.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.